Kuna sababu tano ambazo zinaweza zikapelekea kuku wako kutaga mayai madogo: magonjwa, lishe, maumbile, umri, lakini pia stress. Kaa nami. Karibu tena katika kipindi chako Mfugaji wa Kuku. Leo nataka nikuelimishe juu ya ukubwa wa mayai. Umekuwa una wafugaji wengi sana, unakuta anafuga kuku, kuku wake wanataga mayai yenye umbo dogo, ambao wakati mwingine inakuwa haivutii sana kwenye soko. Unakuta ukienda sokoni watu wengi wanapenda mayai yenye umbo kubwa, na umekuwa unajiuliza ni kwa nini na nifanyeje ili niweze kuhakikisha kwamba kuku wangu wanataga mayai yenye umbo kubwa ili niweze kuvutia soko na mwisho wa siku niweze kupata faida. Jambo la kwanza ni umri wa kuku. Umri wa kuku unaathiri vipi ukubwa wa yai? Kuku akiwa na umri mdogo mara nyingi huwa wanataga mayai yenye umbo dogo, na ukubwa wa yai mara nyingi unaongezeka kadiri kuku anavyokuwa anazidi kuongezeka katika umri. Na katika umri pia, kuku wale ambao wanaanza kutaga katika umri mdogo sana mara nyingi huwa wanakumbana hii changamoto ambao unajikuta wale kuku wanataga mayai mengi, lakini wanataga mayai ambayo yana umbo dogo, size ni ndogo kwa muda mrefu. Kwa sasa ili sasa umri wa kuku ili uweze kupata mayai makubwa, angalau unahitaji kufanya kitu ambacho tunakiita kwamba ucheleweshe ule umri ambao kuku wanaanza kutaga, angalau wafikie kwenye uzito ambao ni sawa, ili wakianza kutaga waanze kutaga na mayai makubwa. Sasa ili angalau uweze kupata mayai ambao kuku wako waanze na mayai makubwa, ni vema sana ukianza kupunguza mwanga. Kadiri kuku anapokuwa kwenye kipindi cha ukuaji, unakuwa unapunguza mwanga ili kile kitu tunachokiita sexual maturity, ule umri ambao wanaanza sasa wamepevuka kwa ajili ya utagaji, ufike katika muda ambao washakuwa na uzito mzuri ambao unaweza ukawafanya wao waweze kupata kula chakula cha kutosha na waweze kuzalisha mayai ambayo yana ukubwa mzuri ambao utakufanya wewe uweze kuini katika soko lako. Sababu ya pili ni swala la maumbile au tunaita genetics. Swala la maumbile ni kwamba kuku asili yake, asili ya kuku. Kuku kuna aina za kuku. Kuna kuku ambaye asili yake ni kuku ni mkubwa, kuna kuku ambaye ana size ya kati, lakini kuna kuku ambaye ana size ndogo, ambao hususan sana kuku ambao wana size za kati mara nyingi nao kuku ambao tumewazoea kama kuku wa kienyeji hawa. Sasa kuku ambao ni light breed, ambao tunasema ni aina ya kuku ambao ni wadogo, wenyewe mara nyingi huwa wanawahi kutaga, lakini huwa wanataga mayai ambayo ni madogo kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kwa hao kuku ambao wenyewe ni wakubwa, wenyewe wanataga mayai makubwa, wanaanza kwa kutaga mayai makubwa. Lakini tunasema kwamba asili ya kuku unaweza kuibadilisha au kuiboresha kwa kuwa unamchagua yule kuku ambaye anataga mayai makubwa, unakuwa unampandisha au unaendeleza ule uzazi wake, kwa maana kwamba wale kuku ambao watakuwa wanaonekana wanataga mayai madogo kwa muda mrefu, unakuwa unawakae, tunasema unawatoa kwenye banda lako. Sababu ya tatu ni swala la chakula au lishe. Lishe, kuku ukiwa unampa lishe duni atachelewa kukua, anakuwa ni dhaifu, anakuwa na uzito ambao haumsapoti yeye kutoa yai ambalo ni kubwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa unafuga kuku wa mayai, tafuta chakula ambacho kinakuwa kinatosheleza ule uhitaji, yale mahitaji ya kuku ili aweze kutaga yai ambalo ni zuri. Kuku apewe chakula. Ukimpa chakula ambacho ni cha protini sana, kuku atataga yai ambalo ni zuri. Mara nyingi chakula ambacho kina protini, kwa sababu huwa kuna vitu tunaita amino acid. Zile amino acid, kuna amino acid ambazo zinaenda moja kwa moja kutengeneza kiini cha yai, ambacho sasa kiini cha yai kinaongezeka. Kikiongezeka ina maana unakuta ile yai inaweza kufanyaje? Inaweza kuwa kubwa. Lakini kuku ambao unawapa chakula ambacho ni cha wanga sana, unakuta kinawafanya wale kuku wanapunguza ile hamu ya kula, wanakula chakula kidogo. Sasa kuku wakila chakula kidogo watatoa mayai yenye umbo dogo, kwa sababu ile hamu ya kula chakula itakuwa inapungua, kwa sababu wanakuwa wanajaza sana mafuta mwilini. Kuku wanataga katika vipindi tofauti. Kuna kipindi ambacho unakuta kuku wanataga sana, yani tunaita peak laying. Lakini kuna kipindi ambacho unakuta kuku ndo wanaanza. Lakini kuna kipindi ambacho unakuta kuku wanaishia.
Sasa nataka nikwambie kitu. Katika kuku ambao ndo wametoka kwenye ile peak laying au kwenye ule muda ambao ndo walikuwa wanataga sana, hakikisha kwamba unawapa chakula ambacho kitalenga waweze kumaintain ile hali ya production, wasishuke sana wakaanza kuzalisha kidogo. Ukiwapa chakula ambacho kitakuwa kina quality sana, kitawafanya washuke, na wakishuka utakuta wanataga. Sometimes wanaweza kawa na skip, hawatagi kila siku, lakini au wakataga, lakini ndio hayo kama mayai ambayo sasa hayaeleweki, yanakuwa ni mayai madogo sana ambayo hayavutii katika soko. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapowalisha chakula kwamba umetoka kwenye, kwa sababu wanakuwa wametumia nguvu nyingi sana kwenye kutaga mayai, kwa hakikisha at least wanapata chakula ambacho kitawasupport. Lakini kingine kwa hawa ambao ni beginner ambao ndo wanaanza kutaga, kama umeamua kama unawalisha grower pellet, chakula ambacho ni cha kukuzia, hakikisha kwamba angalau unawalisha kile chakula mpaka wiki ya 18. Wakianza kutaga tu, hakikisha unawapa kile cha layers ili waweze kuweza ku maintain ile hali ya utagaji. Swala la nne ni swala la magonjwa. Mara nyingi sana magonjwa yanaathiri sana, yanasababisha hasara sana katika biashara ya kuku. Sana sana unaweza ukajikuta unafuga kuku, kuku anaumwa, kuku akishapata magonjwa unatumia muda mwingi sana kuwahudumia, unatumia gharama nyingi sana kuwatunza, kuwatibu, lakini mwisho wa siku hawakupi kile kitu ambacho wewe umekilenga, kwa sababu unajikuta kuku wanakula, wanalala, hawatagi. Wewe kwako ni hasara. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanaathiri moja kwa moja kwenye ukubwa wa mayai au utagaji. Magonjwa kama hayo yanazuilika. Kizuri ambacho unatakiwa ukifanye kabla haujakumbana na hilo tatizo ni kwamba unapoanza kufuga, ule ratiba ya chanjo, ile ya chanjo kwamba siku fulani, umri fulani, kuku apate kitu fulani, hakikisha kwamba vile vitu unavifanya kadiri inavyotakiwa, kwa sababu magonjwa yatakaponyemea kuku wako utajikuta kwamba unapata hasara. Sio tu kwamba utapata mayai ambayo yana umbo dogo, lakini pia kuku anaweza akaacha kutaga kwa wiki 4, lakini kwa wiki 4 hizo kuku bado wanaishi, watakuwa wanakula. Wanakula kinaenda wapi? Wanakula kuishi. Lakini je, wewe umefuga kuku waishi? Hapo utakuwa unaishi na kuku, unakuwa ufugi kuku. Lengo la kufuga kuku ni kwamba kuku wakupe faida, sio kuishi na kuku. Swala la mwisho na la tano ni swala la stress. Stress kwa kuku ni kitu ambacho kinaharibu sana uzalishaji katika kila nyanja. Uwe unazalisha nyama, uwe unazalisha mayai. Sasa kwenye kuku wa mayai ndo inaharibu zaidi, kwa maana kwamba inapunguza utagaji kabisa. Kuku anaweza akaacha kutaga kabisa, lakini pia kuku anataga mayai ambayo hayana hadhi, kama nilivyokuwa nakwambia. Kuku anataga yai ambayo ni dogo. Vitu gani ambavyo vinapelekea sasa kwamba kuwepo kwa stress katika banda lako? Kuku wako wanawezaje kuwakinga na stress ili usikumbane na hizi changamoto ambazo zinakuja kama madhara ya kuwepo kwa stress katika mradi wako? Kuna swala la kukata midomo. Ni vema wakate midomo kuku wako wakiwa na umri mdogo, na ninashauri kwamba kuku ni vema wakate midomo wakiwa na siku 7 mpaka 10. Pale watakuwa na muda mrefu sana wa kupona. Ile stress ambayo imetokana kuwakata midomo, kutokula vizuri, itakuwa mpaka wafikie umri wa kutaga watakuwa wamesha recover na wanafanya vizuri. Swala jingine ni swala la mwanga. Hakikisha kuku wako usiwape mwanga ambao haueleweki. Yaani leo unaweza kaamua kwamba leo ngoja niwawashie taa. Yaani kwamba leo nimeamka na mudi, ngoja niwashe taa zote. Kesho nawashia taa moja tu, kesho kutwa nawapiga off. Lakini ukiacha swala la mwanga, kuna ile kuhamisha kuku kuwatoa kwenye ile hatua ya ukuaji kuwapeleka kwenye hatua ya utagaji. Hakikisha kwamba wale kuku wahamishe wakati hawajaanza kutaga. Mfano kama kuku wako wameanza labda kutaga, wanataga labda na wiki 17, ni vema ukawarudisha nyuma hata wiki 2, ili ule muda ambao wao wanaanza kutaga wao wameshazoea yale mazingira mapya, kwa sababu kuku ni wepesi sana kusumbuliwa na hii mshtuko ya kuhamishwa hamishwa. Lakini pia ni vema sana kuku wako unapowafugia kusiwe na kelele zile ambazo zinawafanya muda wote washindwe kuwa na amani. Kelele za mashine, mbwa, au muda wote kustuliwa stuliwa na wanyama kama paka, wasiwe na mistuko mistuko. Ile mistuko inawaathiri sana katika mfumo wao wa utagaji. Na huu ndio mwisho wa kipindi chako cha Kilimo na Mifugo kutokea hapa nchini Israel, ambapo leo ulikuwa na mimi ambaye naitwa Bwana Remy Boniface. Nimekuwa nikikuelekeza ni jinsi gani unaweza kuboresha ukubwa wa mayai ambayo yanahitajika sokoni kutoka kwenye mradi wako. Kumbuka unaweza kupata mafundisho yetu yote moja kwa moja kutoka YouTube kwenye channel ya Bwana Shamba. Kumbuka kulike, subscribe, lakini pia kama una swali unaweza ukacomment au ukatucheki kwenye namba yetu hapo juu, tunakupata moja kwa moja. Asante.
Tanzania.
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.